Hapa, toka hapa. Nje, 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 nje. Nje, nje, nje.
Hiyo sanduku yangu usichukue.
Nje.
Sitaki uguze hata hiyo kibeti yangu. Unajua iko na document mingi hapo.
Document kitu gani?
Kuna
Wow, my good people, welcome to this exciting piece of Umbea. We were here on Saturday. Right now as we are shooting this is on a Monday. Saturday tulikuwa hapa hivi, mimi, Wanja na wale wengine ambao tulikuwa nao hapa hivi, na mambo ikawaka moto, mambo ikachemka, moshi ikakuwa imepeperuka tu angani. Naelewa watu wangu. Ladies and gentlemen, welcome to this. Mnajuanga mkishafika hapa hivi, the only way you can support us is by subscribing, eh? You subscribe, you subscribe, you subscribe. We are road to 200,000 subscribers. Nimeitwa hapa kama moto imechacha sana, kama kuna kivumbi, kama kuna joto jingi. Nami kazi yangu nilimwambia where there is violence, hapo ndipo huwa napenda zaidi. Ambapo kuna umbea hautanikosa. Dada Sarah, mambo vipi?
Yo. Mambo kwangu si mazuri vile. Matthew hataki kuniona juu alikosa Wanja kwa nyumba, na Wanja nilimwacha huku kwa nyumba nikienda, tulienda na wamama wengine.
Naomba tu hata kabla tuendelee, ili to reduce hii joto yote and the temperatures, eh? Salimia watu kwanza, waambie wewe ni nani. Waambie ni kwa nini bado hujawapostia kitu pale kwa mawaidha ya dada Sarah.
Habari zenu viewers, mi naitwa Dada Sarah na niko na channel ya mawaidha ya Dada Sarah na bado sijapost kitu kwa channel.
Kwa nini? Watu wanasema umekaa sana.
Kuna sababu kidogo kidogo, lakini tulirekebisha na sasa tutaendelea na itakuwa online. Kwa hivyo nikiingia online, msubscribe, mlike, mcomment, hata kushare mshare, na Mungu atambariki sana. Sasa bado tuko na Stano, lakini channel inafunguliwa, ninaingia online very soon.
Very very soon. Hujawasalimia bado. Wasalimia.
Viewers, mmenifurahisha sana vile mmetushikilia na Stano, na nimemsalimia na roho safi kutoka moyoni wangu, na bado hatujawachana na Stano bado, lakini channel iko karibu, tuko karibu kuweka kitu kwa channel.
Okay. Pastor Matthew, mambo vipi? Unajua jana ilikuwa ni Jumapili. Siwezi taka nizungumze niwe nimekosea, eh. Ningeomba usalimie watu. Ulinipigia simu very early in the morning. It was around, if I can naweza kumbuka, it was around 5:23. 5:23 am. Kuna nini kwani?
Hamjamboni watazamaji, tuna imani ya kwamba yale ambayo tunajaribu kuwaonyesha ni yale kwamba mnajua yanatendeka kabisa katika maisha yetu sisi tukiwa binadamu. Tuna challenges zetu tofauti tofauti kila mmoja wetu, haswa katika hizi za uhusiano kati ya wake na waume, familia, challenges ziko, na kwamba mko pamoja na sisi, na kwamba labda kutokana na maisha yetu hii ambayo inapanda shuka, labda kuna yale pia mafunzo mnapata. Tunawakaribisha sana, na pia tunaomba nikimsupport dada Sarah katika channel yake mpya ambayo ndugu kaka Stano amejulisha au amewajulisha kwake. Tafadhalini msubscribe, tafadhalini muwe mnakuwa viewers wetu. Content tutawatengezea ambayo yatakuwa ni yale yale ambayo ni ya kutujenga sisi wenyewe.
kama consumers and viewers. Karibuni sana. Stano, mimi hapa nimekupigia simu mapema, maanake nimekuwa na weekend ambayo imekuwa na moyo ambao ni mzito sana. Maanake nilitoka hapa kwangu nyumbani mimi Jumamosi asubuhi na mapema, nikamwacha mama na mtoto, maanake Wanja, wakiwa nyumbani, na nilirudi jioni nimechelewa kutokana na zile shughuli zetu ambazo ni nyingi kama kawaida. Nilipofika nyumbani sikuelezwa chochote ama sikuambiwa chochote kwamba kuna jambo ama kasoro fulani. Lakini ilifika muda fulani ambao sio kawaida yake Wanja kuwa hajafika nyumbani. Ndio, ni mtu mzima na sisi hapa hajafungwa kwenye cage, lakini tuna heshima yetu ya kinyumbani, na zile masaa ambazo zikipita unashtuka, unashangaa kama mtu amepatikana na mabaya kule nje ama nini. Nilipomuuliza mamake, manake pale walipofika ile umri yuko, yeye mama na msichana ni marafiki, hakuna kitu wanafichana. Kwa hivyo nilimuuliza mama, namna gani leo Wanja akachelewa kiasi hii, si kawaida yake. Mama alinipeleka hivi hivi tu. Hiyo ni Jumamosi usiku. Jana Jumapili, mnajua ni siku yetu ya kwenda kanisani kuomba na nini na nini na kufanya kazi ya Mungu. Bado tu nikimwangalia Sara macho hivi hivi kabisa, naona mimi Sara ananiambia uongo. Sasa mimi nimewaita Pastor Show na timu yake hapa nyumbani.
Unajua hata umetualika mapema sana. Hata director akiweza angalia bado, hata tumekuja kufanyia kazi hapa kwako tu.
Naona
Unaona tunaendelea tu na kazi hapa kwako nyumbani kabisa.
imekuwa afisini mwenu sasa.
Imekuwa afisi kabisa.
Naona ile ni editing.
Ile ni editing, anafanya editing. Ile ni video ya mtu anaitwa Willy Williams, ndio tunaendelea ku edit.
So naona nimewakaribisha nyumbani hapa nikijua nimewatoa kwenye kazi zingine. Karibuni, you feel at home, you can work from my place, there's no problem. Lakini I also want to, na uzito moyoni, ningependa kujua kinachoendelea, manake huyu mama ananificha. Ningependa kukuuliza mara wa mwisho, Sarah, do you have an idea where Wanja is? Wanja was not home, I don't know from what time on Thursday, on Saturday. Wanja was not at home jana Sunday. Mimi sasa asubuhi hii sijui niende polisi, sijui niende mochari, sijui nikitoka hapa nikipiga ile hatua yangu ya kwanza nielekee wapi. Ndio namuuliza mama, where is my daughter? Manake hii si kawaida yake. Nikitoka hapa nilikuacha mkiwa naye.
Baba Wanja, mara ngapi na kurudia? Mimi siku ile uliniwacha hapa Saturday, nilikuwa naenda na wamama wengine sherehe. Mi hata hiyo habari yote unaniuliza, nilikwambia niliona kwa mtandao. Unajua magari inakuwaga na TV. Nikaona kuna watu huku kwa nyumba yetu. Yule rafiki ya Wanja na baba ya rafiki ya Wanja na mjomba wao. Lakini nilikuwa mbali, hakuna kitu ningefanya. Sasa nikikuelezea sikuwa na habari yoyote, we usikii.
Stano,
Mtu anachunguzaga kwanza kabla akasirike.
Stano,
Jumamosi ulinilalisha hapa nje, ati umekasirika sana, ukaniambia nisiingie kwa nyumba. Kwa nyumba nilikuwa naingia saa 8.
acha kuweka chumvi maneno ati nilikulalisha hapo nje.
Sasa unaficha nini? Unaficha Stano kwa ajili yako kukua.
Stano, do you have an idea where my daughter is?
Mimi kile tu naweza sema labda nikuonyeshe video. Director nisaidie na my laptop kidogo. Leta laptop kidogo tumuonyeshe Pastor Matthew.
Unajua hapa hatuyuko kuficha chochote eh?
Nimezoea kufichwa. Nimezoea kufichwa.
Muonyeshe awache kunilaumu.
Kama mnaishi na mtu ambao hawezi niambia ukweli.
Ja, tuingie kwa YouTube ya Pastor Show. Tunaingia kwa YouTube ya Pastor Show. Hapo ndipo kila kitu iko live. Kwa YouTube ya Pastor Show. Wacha tuone kila kitu tunazipata hapa hivi kwa YouTube ya Pastor Show live. Oh yeah. Kila kitu. Kila kitu tunaiona hapa live. Mimi naomba tutoke kabla Pastor Mari hajafika hapa.
Mangapi ataka kamwongezea, mna shida. Naam, basi.
Kama uamuzi ni huo, basi tutoke kwa sababu akishafika hapa,
Naam.
Kila kitu chako.
mimi naona safari mtaikatiza hapa hapa.
Hamna shida mzee, hamna shida. Sasa binti.
Atachafua.
Naam.
Atachafua.
Naam.
Atachafua mchuzi.
Naam.
Mimi naomba tutoke kabla Pastor Mari hajafika hapa.
Mangapi ataka kamwongezea, mna shida. Naam, basi.
Kama uamuzi ni huo, basi tutoke kwa sababu akishafika hapa,
Naam. Naam.
Kila kitu chako.
mimi naona safari mtaikatiza hapa hapa.
Hamna shida mzee, hamna shida. Sasa binti.
Atachafua.
Naam.
Atachafua.
Naam.
Atachafua mchuzi.
Naam.
Hata ukiacha ni kitumbua ama ni mchanga.
Hapajaribika jambo.
Mchanga.
Sasa mpenzi uko sawa?
Atatitia kitumbua mchanga bwana.
Eh.
Na sisi ndio tumekuja hivyo hivyo.
Sawa. Naam. Ah, nashukuru sana.
Vichwa.
Nashukuru sana.
Ah, inshallah.
Sasa
Shukrani sana.
Ah, twenzetu bana.
look at these clowns.
Naam.
Hii ni sarakasi gani?
Twende.
Naam, naam. Naam.
Si unaona sikukua.
Kwenye mto dola 2,000 nini?
Unaona?
Eh.
Wewe utapewa na utapewa zaidi.
Nikikwambia sikukua huko unaamini. Embu angalia.
Ndio mkoba hapo.
Hiyo mambo yote uliza Stano, usiniulize.
Twende tuondoke basi, twende.
Huyu nimuulize Stano.
Sasa.
Si ndio walikuwa na hawa?
Asante sana.
Wewe ulioni huko?
Leo ni leo,
Unasikia ile wimbo ilitoka?
leo ni leo, tutauona mpambano, kweli si uongo.
Who are these clowns?
Tunaye, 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 tunaye.
Yaani Wanja amekuwa ni commodity. Eh?
Mimi sikukua.
Those were the live happenings.
Umejionea kila kitu.
Huu kwako manake ulipanga. Huu kwako manake ulipanga.
Umeniwekelea nilipanga.
Huyu mtoto wako amekuwa ni commodity wewe. Eh? Amekuja kuchukuliwa kwa boma. Mimi siko, wewe huko.
Watu labda walikuwa wanakuja kukuangalia kama huko.
Nikitoka hapa hakuna pale uniambia unatoka unaenda. Uliniambia kuna pale unatoka unaenda. Hakuna pale uniambia unatoka unaenda.
Unajua mambo ya wamama, mambo ya mama ni ingine.
Mimi nakuelewa vizuri sana.
Ingine
Hii ni mpango yako. Umegeuza huyu mtoto wako ni commodity. Una nini we mama? We ni mama una pesa.
unajua we bwanangu Matthew,
$2,000. $2,000 sasa imefanya mtoto umemgeuza commodity. Trading on your daughter.
Unafanya mipango behind my back.
Sasa unakumbuka hiyo pesa nilipewa ya sukari ndio unataja taja hapa.
Yes, because it is absolutely nothing.
Si hiyo imefanya Wanja aende.
$2,000 sio kitu ya kufanyia watu wanaingia hapa hivi. Hapa imekuwa ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. These clowns.
Hiyo ni upendo ya Wanja na Jack, si mimi.
Vibogoyo vinakaa kama nini? Eh?
Wanja ndio aliamua aende kwa Waislamu, si mimi.
Hebu nikuulize swali. Unaweza kumbuka vile tulimpatia Patrick mchumba?
Sasa nilikwambia usirudie mambo ya huko nyuma, kidonda itaamuka. Ile kidonda ilikauka utafanya iamuke.
Patrick tulimpatia mchumba kwa njia ya heshima na hekma, na hata ikiwa huyo kijana wako alikuja akageuka kiondo na mkebe, ule msichana amemkwamia, amemning'inia kabisa. Maana ile familia, eh? Ile familia huyo msichana wao aliingia, wale parents wa mkewe nani Patrick wamekuwa very supportive of this marriage, eh?
Mi nashindagwa hii upendo wako na Wanja iko wapi? Kama ulipeana jobu yake, kazi yake ukapeana, saa hii ndio unataka kusema ati hapa unampenda.
Wacha kuruka huku na kule na kule na kule.
Hakuna kitu unampenda, umpendi.
Wacha kuruka huku na kule na kule. First of all, shame on you. Mama kama wewe ambao una mali, eh? Una mali, una pesa, unakuja kuning'ania $2,000 za watu hapa. Hauna aibu? Shame on you.
Nikipewa ya sukari niseme sitaki.
Unaona vile unadharauliwa, unaona vile unadharauliwa, watu wanakuja kwa boma yako, wanachukua msichana wao, wanatoka wakiimba leo tumepata, leo tumechukua. Because you are hanging on to 2,000 shillings.
Si kwa ajili ya pesa ya sukari. Hiyo si kwa ajili. Ni urafiki yao na Jack ndio ilifanya atoke.
Urafiki gani na Jack? That Jack, do you know hiyo kitu unaita Jack ni kitu gani?
Ndio.
Unaijua? Do you know it? Huyo mtu amewachana na bibi yake shauri ya mambo ya LGBTQI.
Huyo ni kijana mzuri.
Unafikiri huyo mtoto wako ndiye ataweza?
Kijana ako na biashara mingi.
Eh? Unasikia? Biashara mingi ndio unafuata.
Ako ng'ambo huko, ako na biashara mingi.
Wewe.
Mi najua Wanja hatahangaika kuenda huko.
Wewe. So Stano, this is where this girl is at.
Wapi? Wametoka tayari, utajua wako wapi.
Sio
Mimi nilikuwa nataka tu nikujulishe kwamba hivi ndivyo iliendelea, si ati nilikuwa na ubaya na wewe, bado sina ubaya na Wanja.
mimi sikushambulii wewe, sikushambulii wewe.
Mimi nilijua ni ile tu sitaki ufikirie mtoto amepotea. Unajua ni vizuri ni ujue kwa
Amepotea of course, anaweza tokaje kwao bila idhini ya wazazi wake? Anaweza fanya mpango gani kuja kuchukuliwa hapa bila mamake ku get involved?
We nilikwambia ukichunguza Wanja sana sana utafanya huyo mtoto wetu afanye nini? Afanye mabaya.
Niwache mtoto wangu aende hivi, niwache mtoto wangu awe ng'ombe, watu wanakuja wakitoka hapa wazee wanakaa kama sijui nini. Kupe kupe za wazee wakiimba hapa ati leo leo tumepata, leo tumepata.
Maji nakuulizaga mara mingi. We kwa nini huku unasikia uchungu ukiwa na watoto wa wenyewe na saa hii mtoto wako unasikia uchungu
There's a very big difference. There's a very big difference.
gani hiyo?
Umeona nikioa hata mkebe kama wewe ananisumbua sumbua hapa.
Si mlikuwa mnapanga harusi?
Umeona nimeoa hao?
Wacha Wanja aolewe. Mlikuwa mnapanga harusi na hao wasichana.
Those are kids nimewadevelop na wamekuwa na watu wamesimama sasa imara. Mtoto wako atasimama imara huyu. Atasimama imara. Anaingia kwenye LGBTQ situation. Unajua kama atajitoa huko?
Unawekelea huyo kijana.
Na mwekelea unajua nini? What do you understand?
Mi najua ni kijana mzuri, kijana ako na pesa, kijana ako na mali mingi.
director.
Unasikia zile unaimba ni mali mingi, pesa mingi ndio unaimba. Sikiza nani? Stano. The LGBTQI issue is a very sensitive issue. Culturally and in terms of religious faith. Very sensitive. Mimi sitaki kuingilia hapo ati sijui hule mtu, sijui hule mwanamke, sijui nini nini. But it is a fact ya kwamba huyo Jack wako, eh? Huyo Jack wako kule umeuza huyo mtoto wako.
Nilikuambia uache kuchunguza Jack na Paloma wake. Wachana na hawa.
Unasikia? Unasikia?
Wachana na hao.
Wewe ujui hao ni watu wa aina gani? Wanja wako ambao amekuwa brought up in a Christian faith atakuja kuwezana na hayo mambo?
Lakini Pastor Mathew, si ulikuwa ni uamuzi wa Wanja? Si yeye ni mtu mzima anaweza fanya uamuzi.
No, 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 no. These things are not a ritual. Eh? They are not a meaningless ritual ya kwamba ikifika wakati fulani wazazi wanataka wajue mtoto anaenda wapi. Eh? They must have some reason background huyo mtoto anaenda wapi. Unasikia? Hawa watu vitu ngapi ambao wamefanya hapo ambao they are contrary to norms za kawaida.
Nimesema mara ngapi huyu kijana alipokuja hapa siku ya kwanza alimpata kama hata Wanja is unawares. Angepata hata mama Wanja hajajifunga hata shuka. Hata ni mama Wanja alienda kumfungulia mlango huko. Hiyo ni heshima ya wapi, hata iwe ni culture gani ama gani?
Lakini si wale watu wenyewe ni wao walijiamulia. Jack ni yeye aliamua anataka Wanja. Wanja na yeye akaamua anataka Jack. Let them be, wacha wafanye harusi.
That is not the problem. Hatujafanya due diligence. Hatujafanya background check ya huyo jamaa.
Lakini Wanja mwenyewe si ni anafaa kufanya.
What resources does she have? First of all, intellectually, network and connections. Ana resources gani za kufanya hizo? Kuambiwa atuliwe hapa tumwangalilie isije ikiwa anakuja kutembelea landmine. Because once we make that mistake, whatever itakuja kumpata huyo mtoto huko, itakuwa haezi kujiokoa. I'm just being cautious here as a parent.
Hiyo ni boma mzuri, hiyo hakuna kitu wajana.
Ulifanya uchunguzi gani, siku gani ndio ujue hiyo boma ni mzuri? Ushaenda huko? Uliona vile mamake hapa alikuja kutupatupa maneno hapa akionyesha mtoto wetu madharau madharau. Na wewe umeketi hapo.
Sijaienda huko, lakini vile wanaongeanga ama vile waliongea.
Ulisikia huyu mwanamke vile alikuwa anakunini hapa? You couldn't deal with it.
Wachana na huyo mama.
Pastor Matthew and mjombake Jack na babake Jack walisema mama Jack amekubali harusi iendelee.
I couldn't care less.
Amekubali waoane.
I couldn't care less about that because I don't know who those people are. Mimi sijui hao watu ni watu gani.
Wanja mwenyewe ameenda pale na amekaa na amewajua.
What does Wanja know about the background of people? What does she know?
Sasa ukiguruma hivyo hata wajana naweza walete kwa nyumba yako kweli? Si wataogopa?
Na nguruma wajinga bwana kuja hapa kama wanafikiri wanaenda kwa jikoni ya mama yao. Is my house a walk in and a walk out? Is it? Kama kwako is a walk in and a walk out, that is not my place.
Na kweli wa mama uvumilia. Mimi navumilianga wewe tu.
Kuvumilia nini? Unavumilia nini?
Hiyo kunigurumia.
Umekwama hapa hivi because you got nowhere else you can go. Because unaishi vizuri sana. Sasa unavumilia. Unavumilia nini? Unanivumilia mimi? You don't tolerate me. You cannot do without me.
Nilikwambia kitambo, hii miaka si ya kutoroka toroka, ati nitoke huku niende wapi?
Hii miaka siku hizo, okay, siku hizo zingine uko unangojea nini? Ni kwa vile uliingia pali pazuri sana kwa ndoa yako. Ndio kwa ajili umekwama hapa.
Sio kukwama. Mtu akifikisha miaka ingine sioni kama anaweza enda mahali.
Mimi waacha kuniaibisha, waacha kuniaibisha na kuning'inia dola 2,000 za wenyewe.
Hakuna mahali anaweza enda. Nilikwambia uache kutaja hiyo pesa.
My daughter, nitataja mpaka kesho.
Nilikwambia ni ya nini?
Hiyo nimefanya wao na ujinga kukuja hapa kama hakuna mtu kwa hii boma, wanachukua mtoto wako wanaenda nayo. Alafu unaangalia straight in the face as if there's nothing wrong that happened. Hujivunii wewe?
But Pastor Matthew, I do believe in your church. Una preach kuhusu watu kusameheana, watu kuungana pamoja na pia watu wapende ndoa. Jack yeye mwenyewe amesema atampa heshima Wanja, na ile heshima atampa ni kufunga naye harusi.
Ule bibi yake aliyemwacha amemwonyesha heshima gani? Amempa heshima gani?
Kisha akasema heshima ingine ambayo atampa Wanja, atamruhusu tu akae akiwa Mkristo. Si lazima aslimu. Wanaweza fanya ile, sijui nilisikia kiitaja sijui AG's wedding. Unaona? Na Jack akakubali, hiyo ni kuonyesha anampenda.
That was my suggestion ili kuonyeshana kwamba mimi hiyo my problem is not because of religion. I've got no issues. It doesn't matter. She can even marry a Buddhist, a Hindu, or whatever.
But Jack has already shown everything.
That's not my problem. That's not my problem. That is why mimi mwenyewe niliamua ya kwamba hiyo si neno. They can even go to the AG's chambers waoane. I don't even care whether that man is the LGBTQ or his ex-wife was the LGBTQ, but we have to investigate, know those people, know what Wanja is walking into. Hiyo uchunguzi haijafanywa. Yule mama mwenzako, mama huyo mtu alipokuja hapa nilimkuta ni mwanamke very intelligent na tukaelewana na tukasema tupeane muda, tujuane, tutembeleane kifamilia. Hatujawatembelea, hajatutembelea, hatujui background. Wewe tayari ushafanya mipango behind my back, mtoto anakuja kutolewa hapa, wewe ukijiondoa ndio ile kuja uniambie hukuweko.
Matthew, hiyo maneno yote unaongea ni ya kuniwekelea. Nakwambia sikuwa hata na mafikirio, sikuwa na hata hatukuwa tumeongea na Wanja kuhusu hiyo maneno.
Hata 2,000 nimekuwekelea.
Hiyo 2000 wacha kutaja. Mimi nasikia ni hizo dola.
Hiyo ni pesa ya aibu kabisa, hiyo ni pesa ya aibu kabisa.
Hizo dola wacha kutaja.
I don't want that money in my house. Hiyo ni pesa ya aibu sana.
Ni kwa ajili hawakukupea hiyo uchungu.
Umekuwa cheap, hakunipea nini, nilitupa nikarudishia huko.
Hiyo uchungu ndio hiyo.
I don't need it.
Pastor Matthew.
Ndio hiyo uchungu.
Jack yeye mwenyewe ni amesema atachukua Wanja waende na yeye Paris, France.
Who cares about going to Paris or France? My girl can go anywhere in the world. Yuko wapi hapa? Kama si ujinga mamake ndio yuko hapa. Si yuko supposed kuwa yuko Dubai. And if she wants me to transfer into any other place, I'll transfer. Lakini sio kuja ufanye mpango ambazo mimi siko involved. Eh? Na kukwamia pesa za watu, unaibisha my family. Na kukwamia watu pesa. Ni kama hamna pesa hapa.
Hizo ni pesa ngapi unashinda ukiimba wimbo?
You are a very greedy woman.
Ni pesa ngapi?
You are a very greedy woman. You are very greedy.
Mathi, umepata pesa ngapi tangu uanze biashara zako?
Wewe mwenyewe uko na pesa ngapi?
Umenipea pesa ngapi tangu uanze biashara zako?
You still, yes.
Mingi. Sasa hii dola 200 ndio inakuuma.
Rudisha huko. Ndio inafanya watu wamegeuza hii ni walk in and walk out. Wanakuja kuchukua mtoto kama hakuna mtu hapa. Get that into your thick head.
Hiyo haikuwa dawari, hiyo haikuwa dawari ati wanakuja kuchukua mtoto.
I'm not talking about dowry. Hata hawa watu watachukua uwanja waende nayo huko. Wakupatie dowry upeleke kwenu. Mimi I'm not interested. What's wrong with you? Utakuwa
Sasa hii mate yako, mdomo yako ndio italaani huyo mtoto. Kwa nini unakataa olewe?
fuata taratibu. Fanya uchunguzi. Take time to know these people.
Unajua baba mtoto ndio ubariki mtoto. Sasa hata hii ndio inafanya ifanyike. Unaona wanakuja wanamchukua kwa ajili hujampea baraka.
Hizo pesa umekwamia, hizo pesa umekwamia ndio zinaleta hii, because huyo mtu hangekuwa na angedhubutu kuwa tayari hapa ningekuwa na mcharge for na mshtaki for kidnapping my daughter.
Ni maisha.
Lakini your daughter was not kidnapped. She willingly moved. Kuonyeshana pia yeye wampenda Jack.
Tena walikuja kwa nyumba.
Can I ask you a question?
Yeah.
Kuna mienendo, is there procedure? Vitu hufuata procedure, mienendo. Sio? There's mtu kwenda kwa watu kwenda kuitisha mkono wa mtoto kwenye uchumba, si ndio? Is it not a procedure? Si ni mwenendo? Kuna watu kutaka wajue wale wengine na hao wengine wanajua. Si ni procedure? That is all I'm demanding.
But Pastor Matthew, kama hii procedure Wanja aliangalia akaona haiwezekani, why do you let your daughter to fear you? You should just let your daughter to be very open.
This woman na desperation yake na mapesa. You'll never have enough money wewe. Hautatosheka na pesa.
Matthew,
Desperation yako na pesa inafanya unauza mtoto wako, na kesho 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 huyo Wanja atakuwa anakuja hapa akilia hii na ile na ile na ile na ile. Huyo mtu alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Kesho utasikia nani Wanja ndio LGBTQ. Kesho utasikia.
Matthew, ni kama hujai kuwa kwa hii, yani mtu anaweza fikiria hujai kukua kwa hii dunia. Juu ni wangapi wanaolewa mpaka na huko kwa mahindi, wanakutana kwa mahindi, wanaoana na wanaenda
Kwa
Na wanaishi.
hivyo this one is a
na wanaishi.
Na wanaishi.
Ni wangapi? Wacha huyu wako anatolewa kwa nyumba.
Wewe stop being the devil's advocate. Wewe ndio mzazi, wewe ndio unasikia uchungu yake. Huyu broker, I've told you to be very careful na yeye. Na usikiangi? He was here. Wewe mwenyewe hukuweko, lakini yeye alikuwa hapa kwako. Na ameweka ma record. Akona
Mimi nilikuwa nimeitwa mwaliko hapa.
wewe kila siku ni kuitwa mwaliko. What kind of, what's your role? What's your interest in all these things?
Wewe ni huyu ni kijana, akiona njia waja anaona ni sawa akiolewa.
Naona age inasonga, hata age inasonga, inakimbia ya Wanja, asipolewa saa hii itakuwa ni ngumu.
Wewe ndio uoni.
Sikiza, kama unababaishwa na age, keep your fears to yourself.
Lakini hawa wanaona.
Unasikia? Keep your insecurities to yourself. Don't impose it on others. I've told you again and again, age is nothing but a number. Just a number. How old are you? 35. How old are you? 65. How old are you? 75. How old are you? 15. Age is nothing but just a number. You wake up one morning, you are young. You wake up the next day, you are old.
Kwani Wanja ndio roho yako kabisa, hao wengine wako kando kwa ajili unalia.
Wengine ni nini? Wengine ni nini? Pati wako nimempigania kiasi gani? Angekuwa iko na mwanamke hadi sasa. Ni ile msingi tulihakikisha ya kwamba mtoto ameenda, ameoana wapi? Kwa watu wazuri, watu wastaarabu, watu ambao tunaelewana nao. Hapo umefunika macho yako. Hutaki hata kujua. Hutaki hata kujua. And mimi nalilia mtoto wangu ya kwamba wewe humjali, ati kwa vile uliingiza dola 2,000 hapa. Ni kama hujaona pesa.
Hiyo hata ni kidogo, si unanipeanga mingi? Hiyo ni kidogo sana.
Alafu, so what is your problem?
Hiyo ni kasukari tu nilipewa, shika kasukari.
So what is your problem? Rudisha kwa kasukari tuchunguze hawa watu.
Wacha Uchungu. Nakwambiaga vitu zingine uache kutaja taja hapa. Sasa kasukari ni kitu ya kutaja kuanzia sijui mwaka gani.
No, it's not about kasukari. Huyu mtu alikuja hapa kumuona huyu mtoto wako, kuja kutuona sisi bila hata ile heshima ya kupeana appointment. Hata mtoto wako alikuwa surprised akienda kufungua gate huko ndio anakuta ni nini. Next time huyu mtu amerudi hapa na babake, sijui mjomba wake, sijui nini, ule kupe anatembeanga naye. Eh? Wamekuja hapo. Wewe mwenyewe ndio ulienda huko, karibu uende kabla hata hujafunga shuka. Eh? Wewe huoni hizo ni nini?
Wacha nikwambie.
Sasa ya tatu, listen to me. Ya tatu wanaingia kwa boma kama wewe hauko, mimi siko, wanachukua mtoto wanaenda nayo. That is normal to you? Is that normal? Is that okay? If that is normal to you, Sarah, eh? Eh? Enda huko.
Matthew.
Enda huko.
Matthew.
Enda huko. Sikiza.
Matthew.
Enda huko kwa bedroom.
Utanisumbua mpaka siku gani?
Enda chukue virago zako.
Umenisumbua na wasichana, sasa unanisumbua na watoto wangu.
Enda toa virago zako kwa nyumba yangu. Utarudi hapa sasa mtoto wangu amerudi hapa. Go pack your bags and go.
Unanisumbua na watoto wangu. Ulikuwa unanisumbua na tumirembo tumirembo.
Watoto wako ulitoa wapi if it's not me? Watoto wako.
Sasa ni watoto wangu.
Yes, they're my kids. Unaona, I am concerned about them.
Si hata afadhali hao walikuja kumchukua kwa nyumba. Wangapi tunaona wanafungiwa kwa nyumba na wanapotea hivyo. Tunasikia baadaye wako na watoto.
Wanja has never gone anywhere. It's because of the way I brought her up.
Huyu anatolewa kwa nyumba yao.
Kama angekuwa anafuata wewe, Wanja angekuwa yuko wapi? Kama angekuwa anafuata wewe.
Lazima nikaribie Wanja kwa ajili mama ndio ako karibu na msichana. Akiwa na shida yoyote, niende wapi?
Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Chukua sanduku, toka nayo, toka nayo.
Niende wapi? Nani achukue sanduku?
Na urudi hapa, urudi hapa mpaka mtoto wangu akuje hapa.
Na hii miaka? Hii miaka?
Wewe ndio.
Hii miaka?
Yes.
Nichukue sanduku?
Toka uende kabisa.
Haya, mimi naona wewe ndio mwepesi. Chukua nguo zako uende.
You. Nani?
Wewe ndio mwepesi.
Nifanye nini?
Uchukue nguo zako uende. Sasa mimi nitabebana aje na wajukuu? Usiende bedroom kutoa nguo zangu wewe. Usitoe.
Mfuate asitoe vitu. Mfuate asitoe nguo.
Toka.
Usichukue, usichukue.
Toka, toka hapa, toka hapa.
Nakwambia usichukue.
Nje, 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 nje. Nje, nje, nje.
Hiyo sanduku yangu usichukue.
Nje.
Sitaki uguze hata hiyo kibeti yangu. Unajua iko na dokumenti mingi hapo.
Document kitu gani?
Kuna dokumenti zangu hapo. Na sitaki uchukue. Sitaki.
Kama ni madola zako ziko kwa hiyo kibeti, chukua.
Matthew, utanisumbua mpaka mwaka gani? Ulinisumbua na wasichana, sasa unanisumbua na watoto wangu.
Hebu niondokee, niondokee. Niondokee, acha kuniambia.
Watoto wangu nimetoa kwa hii tumbo.
Songa, songa. Urudi hapa kama Wanja amerudi.
Mi hakuna mahali ninaenda.
Basi niondokee.
Hakuna mahali ninaenda. Hii nyumba yangu siwezi wacha.
Niondokee, niondokee, niondokee. Niondokee.
Siwezi wacha hii nyumba yangu.
Songa, songa huko, songa, songa, songa.
Nilikwambia kitambo hii nyumba sitaiwacha.
Songa!
Hii.
Nini?
Sitawacha hii nyumba yangu.
Nyumba yako gani?
Hii.
Hebu songa.
Wachana na nguo zangu.
I want my daughter.
Dokumenti zangu achana nazo.
Chukua dola zako. I'm not interested. Sikuwa na interest now.
Sasa unapeleka wapi sanduku?
Kutoka siku ya kwanza sikuwa na interest na ni dola zako.
Unapeleka wapi sanduku?
Keep them, keep them. Keep them.
Wewe saa ingine unaona mimi nilikuwa nasema huna akili mzuri na inaonekana huna. Inaonekana huna akili mzuri. Kama umekasirishwa na mtoto ati kwa ajili anaolewa, hiyo ni nini?
Wacha na mtoto aolewe.
Broker, this is not your place. This is between me and my wife. Keep to your place.
Sanduku yangu. Mi hakuna mahali ninaenda. Kikombe nimenunua hii nyumba.
Niondokee.
Kitu yoyote nimenunua hii nyumba.
Hebu niondokee.
Hapana, unapeleka wapi?
Hebu niondokee. Hebu niondokee.
Unapeleka wapi?
Hebu niondokee.
Mi hakuna. Peleka nguo lakini mi sitoki. Sitoki. We peleka, tupa nguo ni kununuliwa, inanunuliwangwa. Lakini mi sitoki hii nyumba.
Hapa utakaa. Utakaa kwangu. Sitoroke. Sitoroke. Kwangu utakaa.
Sitakaa kwa nini? Huku ni kwangu.
Utakaa kwangu.
Huku ni kwangu. Wakati tulifanya harusi ulisemaje?
Utakaa kwangu.
Ati kitu yangu ni yako, kitu yako ni yangu. Saa hii imekuwa tena ni yako. Mimi siko hapo.
Kama wewe ndio
Wakati wa harusi ulisema hivyo. Kani ningekuwa na hiyo video tu ingerudiwa tu usikie vile ulisema kitu yangu ni yako, yako ni yangu.
Tena unaniambia hii ati nitoke kwa nini?
Una haki kwa hii nyumba kama unaweza fanya mpango watu wakuja wachukue mtoto hapa behind my back. Na umekwamia $2,000. Take it to those people.
Najua hiyo ndio inakuuma.
Peleka hiyo pesa kwa wenyewe.
Hakuna kitu inakuuma kama pesa, na uache kutaja pesa. Wacha kutaja.
You are embarrassing me, you are shaming me. Umefanya nyumba yako imekuwa walk in, walk out. Umefanya mtoto wako. Uliona kwa mtandao mtoto wako akizungusha na wale watu, kile kizee kibogoyo kikiambiwa ati zunguka zunguka, alafu Wanja ng'ombe anasimama juu anazungushia wazee na kina nani yaani mtoto wangu ni ng'ombe anakaguliwa. Eh? Mtoto wangu ni ng'ombe anakaguliwa. Alafu unasimama hapo kiniambia nini? Nani leta Wanja hapa? Mtoto wangu anaenda kule anakaguliwa kama ng'ombe. Yaani nguruwe wa grade unauza huko.
Wacha watu waoane.
Watu gani?
Kijana akipenda msichana wacha waoane.
Kijana amependa msichana kwa muda gani?
Hata pati wako, hata pati.
In under one month, in under one month huyu mwanamke, huyu mtu ashafukuzwa yule mwanamke mwingine akisema hii na hii na hii kumhusu.
Kwa nini ulimwambia?
Kesho kutwa huyo mtu atafanya Wanja nini?
Kwa nini ulimwambia pati aoe msichana wa wenyewe?
Think about Wanja's future. Think about Wanja's future. Kesho kutwa atamfanya Wanja nini? Use your brains. Come on.
Watoto wako unataka waoe, lakini wewe wenyewe hutaki waoe. Wewe ni nini?
Hiyo tuta discuss kwingine, but as for now, eh?
Wasichana unaweka kwa nyumba hapa, wazae hapa. Wazalie hapa. Unaweka nini hapa kwa nyumba?
Anyway, piga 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 mdomo wako hapa.
Uweke wasichana kwa nyumba.
Since I know where Wanja is, I'm going to get her. We piga piga mdomo.
Umeelewa?
Ndio ilikuwa inafanya jana uanze kuzunguka.
Kile tu kisitendeke.
Huyu alizunguka jana mchana mzima akitafuta Wanja.
Kile kisitendeke. Nisikukute hapa hivi kama Wanja yuko hapa. Right now I'm going to search for my daughter. Lakini nikupatia hapa kama yuko.
Si jana ulikuwa mzunguko, hukumpata? Ulikuwa mzunguko.
Kwa vile umejua kule umemficha.
Ulitafuta. Mimi hakuna mahali nimemficha, mimi hata sijui habari.
Unasema nilikuwa mzunguko.
Mimi nakwambia
Mimi nilikuwa mzunguko. Nikitafuta mtoto wangu niko mzunguko. We.
ulikuwa mzunguko.
Nirudi nikute.
Vita ndio unapenda. Unapenda vita sana wewe.
Nikirudi hapa nimpate umemleta huyo mtoto.
Unapenda vita. Unapiga miaka ngapi? Hii ni miaka ngapi unataka kugonga?
Kama huyo mtoto hayuko hapa, just clear out of this house.
Vita tuliwachia vijana. Tuliwachia hawa vijana wadogo. We na vita vita hiyo yako. Wacha nikwambie. Nakuja, nakufuata. Si umesema unaenda kutafuta Wanja. Nakufuata. Tuangalie Wanja mahali yako. Kwa ajili mimi hata sijui, nikikwambia sijui wewe usikii. Lakini ile mzunguko ulienda jana na ile umeenda leo na saa hii unasema unaenda kumtafuta, kunaonekana ni kama unajua mahali yako. Wacha nikuje. Lakini nimechoka na kupigwa. Nimechoka na kupigiwa kelele. Mzee amezeeka, nywele ni nyeupe na bado ananipigia kelele. Mwaka gani tutapumzika? Mwaka gani tutatulia? Nimekuambia miaka mingi tukae chini, watoto wao wakitupata. Saa hii tena umegoroka tena, sijui ni kugoroka ama ni nini. Wacha nikuje nione mahali unaenda kutafuta Wanja.
Sitembei na wewe.
Twende.
Mimi nitembee na nani?
Umesema unajua. Si umesema unajua, twende.
Kuja kuja director.
Mimi sitembei na wewe.
Umesema unajua mahali hapo.
Sitembei na wewe ala. Na usinifuate.
Nikikufuata si wewe ni mzee wangu.
Usinifuate.
Nimekufuata, wewe ni mzee wangu.
Usinifuate, sitembei na wewe.
Ni mzee wangu, wewe ni mzee wangu.
Mzee wa nani?
Nikikufuata kwa nini?
Mzee wa nani?
Hauna hata viatu.
Unauza mtoto wangu.
Viatu hata nikivaa viatu ataniwacha huyu. Si unaona ni kwenda anaenda.
Wewe.
Afadhali niende mguu tupu nimfuate.
Achana na mimi. Mimi naenda kumtafuta mtoto wangu. Usinifuate wewe.
Na kufuata. Na sivai viatu, huyu nikivaa viatu ataniwacha. Ataniwacha huyu.
Usinifuate.
Twende.
Nani?
Si wewe.
Mnaenda nani?
Tunaenda na wewe.
Wapi?
Si unaenda kutafuta Wanja? Hata mimi ni mtoto wangu naenda kumtafuta.
Director, tumeachiwa nyumba. Tumeachiwa nyumba. Ladies and gentlemen, subscribe, hata sisi tunawafuata. Nataka kujua wanaenda wapi. Kuja, kuja tumegongesha vitu. Na bagi yake kumbuka imeachwa nje. Leta laptop, twende, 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 twende. Director, zima, zima, twende. Zima, zima.